Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutizame leo barobaro wa Kiansari pia alisimama kumshauri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lengo la kueleza haya ni sisi mabarobaro wa kisasa, tuweza tukasema majenzi wa kisasa na majenzi wa kisahaba namna walivyokuwa. Kukasimama barobaro wa Kiansari akiitwa Saad bin Muadh. Saad bin Muadh alisimama katika vita vya Badri na kumshauri Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam qailan, huku akisema wallahi laka annaka turiduna ya Rasulullah. Naam, umepewa ushauri lakini Mtume amenyamaza na kana kwamba unatutaka sisi Ansar. Mtume akasema naam. Sikiza maneno ya barobaro kama huyu, anasema faqad amanna bika wa saddaqnaka wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq. Ambia Mtume, sisi tumekuamini, tumekusadikisha, tumeshuhudia na kuamini yale yote uliokuja nayo. Wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na tukakupa ahadi zetu, tuko tayari kwa lolote. Ala sam'i wa taa, jua kukusikiza na kutii. Famdi ya Rasulullah lima aradta, wewe hukumu pitisha unachotaka, sisi tuko tayari. Fanahnu ma'ak, sisi tuko na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi, basi na apa kwa yule ambaye kwamba amekutumiliza wewe kwa haki. Law staradta bina hadha albahri fa akhadtahu la akhadnahu ma'aka, hata ukasema tupite kwenye bahari, tuko tayari kupita na wewe ya Rasulullah. Ma takhallafa minna rajulun wahidan wama nakarahu an talqa bina aduwana ghadan inna la sabrun fil harbi sidqun fil liqa'i la'alla Allah yurika minna ma taqurru bihi aynuka fasir bina ala barakatillah. Kaambia ya Rasulullah, tuko tayari kwenda na wewe, tuko tayari kuwa na wewe, na katika kila hali hatuwezi kukuacha, tuko na wewe Mtume Muhammad. Hawa ndo walikuwa mabarobaro, fikra zao za waza mazuri, mipango yao ni mizuri, wakishikana, wakipendana. Na sisi kuwaiga mabarobaro kama hawa ni lazima tujitolee na kuwa kifua mbele ili tupate radhi za Allah na tuondoke katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa ni majenzi walioridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq.